Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mume akitaka cha haraka mpe. Kuna wakati mwingine mume hukimbilia nyumbani mara kuvamia ghafla, anataka umpe tendo la ndoa. Mke usichukie, mwambie subiri, nikusafishie, nikupe mzigo. Mzigo ni wa mumeo, anapokaa wakati wowote anapotaka anatakiwa apatiwe. Huenda akawa ametamanishwa huko nje na wanawake wanaojiachilia wazi miili yao. Usimlaumu mumeo kwa kuona wakati mwingine macho yanashindwa kutoona, haswa katika hali ya sasa tuliyonayo. Vinguo vya mahaba chumbani vinavaliwa hadharani, hadi mabarabarani, hadi kwenye madaradara. Hii inasababisha mfadhaiko kwa wanaume wengi. Wanaume wengi wa sasa wanaingia katika hali ngumu sana kukuta mavazi yanayovaliwa chumbani ndio yanayovaliwa barabarani. Lakini kama mke unajua kazi yako, basi waume hawana tabu, mbio utakimbilia kwako kutaka mzigo au kutaka mapenzi. La ya ndoa ni hiyo. La ya ndoa ni wewe mwanamke kumpa mume wako muda wowote, wakati wowote anapohitaji tendo la ndoa. Mke usiwe karaha ukamfanya mume wako akashindwa kurudi nyumbani baada ya kufadhaishwa na vibiliti ngoma huko nje. Kazi kuu ya mke ni kumridhisha mume kwa tendo la ndoa. Ukipenda ukifeli hapa, basi ndoa yako ina mapungufu makubwa sana. Wanawake mnapaswa mjitahidi kwa hili. Mume akitaka jambo lake mpatie. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya mumeo. Kwa nini mumeo anaporudi na kukuta chumbani unamwambia subiri nakuja, au kuna 1 2 3? Kwa nini? Jitahidi sana kuwa mwerevu na kulitambua hilo. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili upate darasa linalofuata. Asante na karibu tena.